Malaika, unashutumiwa na naamini umeona kile ambacho kilikuwa kimezungumziwa na Esma. Esma ni wewe ni wifi yako tuseme, kwa sababu ni wifi yako kutokana na Ricardo Momo ambaye ni dada yake.
Ndio. Ndio.
Labda wewe unazungumziaje hizi shutuma? Ni kweli una mapenzi na aliyekuwa mume wa Esma ambaye wengi wanamuita Msizwa, na ikasemekana kwamba umetoka umeenda South Africa kumfata yeye, bibi wewe umefunguliwa na duka juu, umenielewa vizuri, na vitu kama hivyo.
Aliyekuwa
Labda wewe katika shutuma hizo ambazo zipo unazungumzaje na kwa nini akulenge wewe?
Dida, mtu akiamua kukupaka ubaya, aangalii. Inategemea na wewe ulikuwa naye vipi. Mimi Esma ni wifi yangu, lakini si wifi tu, alikuwa ni rafiki pia. Labda kitu ambacho mimi nilifeli kuweka urafiki
Ni kuchanganya wifi na urafiki.
ndo kitu ambacho nilifeli mimi. Lakini siwezi kuongea sana kwa sababu mimi sio mwongeaji mzuri na hasira sana. Kwanza hapa nilipo nimekuja barabara nzima nalia. Ila nitasema yale ambayo nayajua na kilichopelekea Esma kusema hivyo nitaongea pia. Esma ameongea hivyo kwa sababu mimi nilisafiri mwezi wa 9. Nilisafiri mwezi wa 9 nikaenda Dubai mimi na mume wangu. Tumefika Dubai tukafanya shopping ya vitu vya dukani, tukanunua, tukachukua, tukarudi Dar es Salaam. Tulivyorudi after kama 1 week au wiki mbili nafikiri nilikuwa napanga panga mizigo. Esma alikuwa ananitumia sana message, naumwa, una roho mbaya, mbona huji kuniona? Nikamwambia Esma, mimi niko busy, nafungua duka, ngoja kwanza nitakuja kukusalimia, no problem. Basi tukaenda. Bahati nzuri mume wake akawahi kuja dukani kabla mimi sijaenda kumuona yeye, ambaye ni Msizwa.
Ambaye ni nani? Msizwa.
Msizwa akaja dukani akaniambia nataka nimnunulie mke wangu abaya, naomba unichagulie, naomba unisaidie kuchagua, mimi sina choice nzuri. Nikamchagulia mabaya kama matatu manne pamoja na sandals. Ilikuwa kama 600,000, 700,000. Sandals 60,000 na hizo abaya 200,000 mbili. Akasema hizi nampelekea mke wangu, lakini pesa hapa sina, pesa zipo nyumbani. Kwa hiyo itabidi mimi niwashe gari unifate nyuma, kwa sababu pia mimi muda wa kufunga duka ulikuwa umeshafika na mimi pesa nilikuwa sitaki ilale nje. Kwa hiyo mimi nikabidi nifunge duka na msichana wangu tukawasha gari tukaenda. Yeye anaenda mbele kwa sababu walikuwa wamehama walipokuwa wanaishi Mikocheni. Nimefika Esma anaumwa. Anaumwa amelala chini. Kamwambia vipi, pole, kuna hii mizigo, mimi sio mkaaji kwa sababu kuna issue na wai nyumbani kwenda kufanya. Kwa hiyo kuna hii mizigo mume wako kakuchukulia, jaribu. Akaniambia sijisikii vizuri, wewe kaa hapo nitajaribu. Nikamwambia basi sawa, mimi naondoka, sio mkaaji. Kwa hiyo mimi nilimpa vile vitu kwa sababu pia Esma alikuwa hataki mtu ambaye ana perfume.
Sauti kidogo.
Kipindi hiko alikuwa kidogo
Mjamzito.
mjamzito, yes.
Okay.
Akawa mimi na maperfume makali, akaniambia mimi harufu inanikera, mimi sitaki, weka tu hapo nenda. Nikamwambia poa, mimi pia sio mkaaji. Nikaweka kweli zile habari, nikamwambia hizi slippers sina uhakika, hebu jaribu. Akajaribu slippers, akasema hizi zinanitosha, nikamwachia. Hizi habari nikamwambia ni free size. Kwa hiyo mimi nikaondoka.
Lakini hiyo yote kaisababisha Msizwa aloenda kuchukua hizo nguo, kwa sababu na imani Esma hakuhitaji nguo, bali yeye kwa sababu alitaka kuzichukua azipeleke, kwa sababu ni Msizwa ndo ambaye amesababisha.
Msizwa. Hakuhitaji nguo. Si ndo yale yale.
Maana hawa ndio marafiki.
Ndio marafiki.
Kwa nini
Ikawa
Subiri.
Dida, kwa nini Esma pia aseme kwamba unanilipisha?
Subiri kwanza.
Kwa maana kumbe aliambiwa yeye afanye nini? Alipe kwa namna moja nyingine.
Ah ah.
huwezi kujua Msizwa,
Hapo ni Msizwa.
Msizwa yeye.
Hapo ndo Msizwa ndo sababu.
Hiyo unanilipisha tokea nimetoka Dubai, kumbuka sikuonana na Esma. Kwa hiyo hata alivyokuwa nauma ananiambia mbona huji kuniona? Nikamwambia ngoja niko busy kidogo na weka vitu sawa dukani, nitakuja kukuona. Sawa, udi wangu umeniletea? Nikamwambia nimekuletea. No problem, nikija nitakupa. Sasa siku ambayo nimeenda na zile nguo anasema mimi nikajua ndo zawadi za Dubai. Nikamwambia hapana.
ina maana Msizwa hakumwambia kama kakopa.
Msizwa ndo kauli kaji mwamba fai.
Nikamwambia hizo nguo Msizwa akaja dukani kachukua, ni za kulipiwa. Nikampigia simu nikamwambia tena WhatsApp call, nikamwambia hapana Esma, naomba hizo nguo ni za kulipia, kama hazilipiwi zirudi. Akasema mimi nitakuja kuchagua nazozitaka mimi, zirudi. Haya zirudi. Msizwa ndo namwambia sasa zirudishe. Siku ya tatu hiyo, siku ya nne sijui imepita, hazijarudi nguo. Sasa mimi nikashikwa hasira, nikamwambia Momo, mimi siwezi bwana. Mume wangu nakuomba ingilie hili swala, hizi nguo zirudi, mimi hizi nguo ni za dukani, mbona nakuwa kama nachengeshwa chengeshwa. Mume wangu sasa ndo akaingilia hilo swala. Umeona? Akampigia simu Esma, akamwambia Esma, hizo nguo nakuomba tafadhali zirudi.
Akamwambia hizo nguo zitarudi. Ile siku pia ikapita. Baadaye sasa nikawa mkali, nilienda Morogoro, nakumbuka nilikuwa njiani narudi kutoka Morogoro, nikamwambia Basudesi, hizo nguo vipi? Mbona nakuwa kama inakuwa sasa story? Maana hii wiki sasa inaenda na siku kadhaa, nguo ziko nje, kwani tatizo nini? Si hazichukuliwi zirudi basi dukani. Baadaye sasa mume wangu Esma baada ya kuongea naye akamwambia hizo nguo zipo kwa dadake Msizwa Mnazi Mmoja, nilimpa alivyotoka hapa asubuhi. Kwa hiyo
Yani hapo kusaidia hapo. Azipo kwa yake Msizwa, zilikuwa zipo kwa Esma. Ila akaniambia dadake Msizwa yupo hapa, nitampa. Kwa mimi akanitumia namba yake, nikampigia simu, bwana kuna nguo? Akasema yeye nazo, ila mimi nakwenda Mnazi Mmoja, hospitali ya Mnazi Mmoja kule. Basi wewe ukifika hapo hospitali mimi nitamtuma boda boda atakuja kuzichukua afu atazileta nyumbani. Kwa hiyo kule akafika mpaka Mnazi Mmoja pale, mimi nikampigia simu, nikampa namba boda boda, akaenda akazichukua hizo nguo akazirudisha nyumbani.